Kristo ainuliwe. Kwa hivyo leo tunaenda kujifunza katika kitabu ya maandiko matakatifu, Mathayo mtakatifu 26 mpaka 41. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kujifunza katika Matthew 26 kuanzia 12 kuanzia 26 mpaka 41. Tunaenda kujifunza jinsi Yesu alipokuwa katika huduma wa Mungu aliyomtuma na Ibilisi yeye alikuwa karibu na kumpinga. Kwa hivyo katika hali ya mpinga Kristo chaanza leo, ukiona wale watu wanapinga usijali, wewe chikaa katika maombi na usidi kumwabudu Bwana katika roho yake na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika Agano ya Kale yatuambia kwamba kulikuwa na wale wapinga Kristo. Walikuwa katika hali mingi, walikuwa katika viti ya mbele, lakini wao kuwa wanatii neno la Bwana. Walikuwa mahali pale kwa ajili ya wakati. Maandiko yaniambia kuna wale wako kwa ajili ya siku ya maangamizo. Kwa hivyo wewe ulioamini na wewe uliojua neno katika Biblia, zidi kuomba na kumuinua Kristo katika roho yake na kweli. Muamini na mtumikie kama utamtumikia tena, kwa sababu hata wapinga Kristo walikuwa tangu mwanzoni, hata sahii wako na wako kule nje, wako makanisani. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usifikiri wale wanaopinga Kristo wako kule nje, kuna wale wako kanisani wapelelezi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Yuda alikuwa anapeleleza Yesu Kristo ataenda kusaliwa wapi, nia yake hakuenda kumshuhudia, nia yake alitaka kwenda kumwangamiza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo isikuchali ukiona yule anaopinga Yesu Kristo, usijali ukiona yule anaopinga jambo yoyote inayomhusu Yesu Kristo, ujue ya kwamba hata mwanzoni walikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Walipokuwa mahali pale walikuwa wananena katika roho, lakini hawakutambulika ni roho aina gani walio nayo. Kuna roho mtakatifu, kuna roho mtakatifu na kuna roho wa Kristo mwenyewe anayotukuzwa sasa hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kaa katika neno, ukikaa ya kwamba utaona tena. Kaa ukiomba ya kwamba utaomba tena. Icharisi ni vita aina gani unayopigwa, icharisi ni magonjwa aina gani unayosukumiwa, icharisi ni roho gani yanayokuinukia katika safari ya wokovu, lakini simama katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Waliosimama katika neno na maombi na kwa imani walishinda vita. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona Joshua na Kalebu walimaliza safari, lakini wale walikuwa maelfu hawakumaliza kwa sababu walisongwa na tamaa ya ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukae wa Kristo katika neno tukijua ya kwamba yeye ako na yeye atarudi mara ya pili ili kuchukua waliomwamini na kutenda yali yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuondoke katika ile kifungo wana wa Israeli waliofungwa, ile kiampasi waliosukumiwa, hawakujua ya kwamba wanatoka wapi wanaelekea wapi, lakini wakati waliingiwa na mateso walimjua huyu Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, usiongojee mateso ndio jua ya kwamba Yesu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Hako na atakuwa huko na atazidi kukua huko. Kwa yule anayemwamini haitakuwa vita zaidi ya vile yeye anajua, kwa sababu yale unaopitia yeye peke yake anajua. Shida ulio naye yeye anajua hiyo shida, lakini anakuongojea umuombe na yeye atatue shida ulio nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kitu sisi anahitaji ni roho inayonyenyekea, moyo unaopondeka ndiye akucha tuinue, lakini hapendi roho ya majivuno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kaa katika neno kumuongojea Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kurudi katika maandiko matakatifu ya Mathayo 12 kuanzia mstari wa 26 mpaka 41, jinsi vile Yesu na Bethsaida walipokuwa katika mfurutano kwa ajili ya neno la Bwana. Walikuwa katika hali ya mfurutano. Shetani hakufurahisha kwa ajili ya neno la Mungu. Kupitia Yesu Kristo alishinda kwa ajili alisoma neno. Kwa hivyo utashinda vita mpendwa, ya kuwa utashinda vita ikiwa wewe usomi hii neno.
Tukiangalia kwamba wakati Shetani alienda kumjaribu Yesu baada ya kufunga na kutoka kifungani akiwa kule mlimani, alimshinda kupitia maandiko. Kwa hivyo kaa katika neno na ukae katika imani kwa maombi. Kwa hivyo utashinda huyu shetani ikiwa wewe utasoma neno. Bwana Yesu apewe sifa. Sio maombi tu, lakini utasoma neno ndio ombe, ndio upate kujazwa. Yeye alikuwa na mjibu, imeandikwa, usimjaribu nani? Mungu wako. Kwa hivyo yeye alimjibu kulingana na neno, hakumjibu kulingana na mwili, kwa sababu silaha yetu ni Yesu Kristo, na lazima tusimame katika neno. Wale wanaokuja katika njia ya majaribio kwa sababu shetani wako, lakini wewe unaomwamini utamshinda kupitia neno. Wewe utakuwa ukaa katika neno na utakuwa ukisema kwa maombi na ukiomba katika hali ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Wale waliotembea katika imani walishinda vita. Ndio Joshua na Kalebu walishinda mpaka wakafika mahali pa walikuwa wameenda kuandaliwa. Musa aliangamia kwa njia kwa sababu alisahau neno. Alipofika mahali pale akaambiwa, tazama ndio kule, lakini utaiona utafika mahali pale. Kwa hivyo wewe Mkristo umeokoka, kaa katika neno. Omba, soma maandiko matakatifu, ujue ni jambo gani Yesu Kristo anahitaji na ila hataki. Lakini ukisema utaomba bila kusoma neno utajua. Lakini ukiomba na ukisoma neno utajua Bwana hataki hasira. Bwana hataki unyang'anyiwe, kufa majivuno. Yeye hataki kunyang'anya. Yeye hataki kuchochea. Yeye hataki kusaliti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Turudi 26. Na Shetani akimtoa Shetani amefitini juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Yesu Kristo akauliza wanafunzi wake, na Shetani na yeye akifitini Shetani, ufalme wake utasimamaje? Hii neno ilipoongelewa wakati Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, na kati wanafunzi wako kulikuwa na Mafarisayo na Masadukayo, wale wanaosema wanampenda huyu Yesu Kristo lakini hawatendi mapenzi yake. Kwa hivyo wewe, ikiwa wewe unasema unampenda Yesu Kristo, lazima utende mapenzi yake. Sio mapenzi yako, sio vile wewe uliosoma elimu yako ulio nayo mingi katika akili yako, lakini kuwa mnyenyekevu. Hata ukiwa na elimu iliyo juu, hakuna mtu atatambua ya kwamba umesoma, lakini yule aliyo ndani yake atajitambulisha. Akamuuliza Shetani, anawezaje kufitini Shetani na ufalme wake utasimamaje? Kwa hivyo ndio tunaona ya kwamba wewe ulio Mkristo mwaminifu uwezi ukakuwa katika mafitano ama majadiliano katika jambo yoyote. Yule atakayekuja kukujaribu katika neno, mjibu katika Biblia. Ukiwa umesoma sana katika maandiko matakatifu utamjibu, lakini ukiwa hujasoma utamjibu kimwili. Kwa hivyo Shetani hawezi akasimama ikiwa anafitini yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. 27. Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakaowahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Akanena Yesu Kristo mwenyewe akasema ya kwamba kwa sababu kuna wale walipokuwa nao walikuwa na wasiwasi. Hawa ndio tunaita Mafarisayo na Masadukayo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati alipokuwa anatenda kazi la Mungu aliyomtumia, Walikuwa wanamshuku, hawakuwa wanamwamini. Kumaanisha kwamba wale walikuwa waforabu wao walipokuwa wanaamini imani ya hapa, hawakuwa wameamini katika imani ya kiroho. Ndio wengi wanasema ya kwamba anatoa hii pepo kwa njia gani? Ni nguvu gani anamtendea huyu Mungu wake? Ni wengi wanaouliza hata sasa. Ukienda katika njia mingi za manabii, wengi wako na maswali na msuku kwa sababu hawana imani. Wewe unaosoma Biblia, ukikutana na nabii wa Mungu lazima ujue ni wa Mungu. Ukikutana sio nabii wa Mungu lazima ujue huyu sio nabii wa Mungu. Huwezi ukamtambua ikiwa wewe uombi katika imani na usomi maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hata shetani husoma maandiko na utabiri katika maandiko, lakini ufalme wake ni wape, sio juu mbinguni. Kwa hivyo lazima usome katika maombi kwa imani na usome maandiko matakatifu ujue nani ni mtumishi wa Bwana na huyu sio mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Ndio akawauliza ya kwamba na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli. Bwana Yesu apewe sifa. Je, wana wenu huwatoa kwa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa yeye ametoa, wana wao wanatoa kwa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hao ndio watakayotoa hukumu. Lakini mimi na nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuachalia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwingine nguvu na kuviteka vyombo vyake asipofunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndiyo atakapoonekana nyumba yake. Mtu asiye pamoja na nani na kinyume changu, na mtu asiye kusanya pamoja nami utapanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kufukuzu Roho Mtakatifu Roho hawatasamehewa. Wale wanaotusi Roho Mtakatifu hawatasamehewa, lakini wale wanaenda kinyume cha mwanadamu watasamehewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kristo apewe sifa. Na akawauliza akawaambia kwamba kuna mtu anaweza kuingia nyumba achukue vitu vyake vyote isipokuwa afunge yule aliyo ndani ndiye apate kuchukua. Kwa hivyo ufalme wa Shetani huwezi ukaa juu ya Mungu, lakini ufalme wa Shetani utakuwa juu ya Shetani, ndio wasiweze kumwingilia yule aliye mtume wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yule anayechochea roho wa Bwana atahukumiwa, lakini yule anayechochea mwanadamu hatahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kufukuru. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo katika hali ya neno unaotamuka mwanadamu, usihatari sana usije ukahukumiwa, kwa sababu unaweza kuhukumu Roho Mtakatifu na ukacho utasamehewa, lakini yule anaohukumu mwanadamu usamehewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kila mwanadamu afanye kazi yake ile Bwana anakuhitaji ufanye, ufanye ya kwamba utaifanya tena. Ukae katika neno ukijua ya kwamba yeye akiwa katika kiti yake enzi anakuangalia. Yeye macho yake ni makali sana, sio kama mwanadamu. Uangalia mpaka chini ya kitanda, utoa kile kilio, hata ikiwa kwa giza ulete nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo yule anaomwendea mtu kumnyang'anya kile aliyo nacho, lazima mfunge ndiye amwendee. Lakini yule anayeenda kwa ajili ya kwenda, lazima afanye nini? Akose kufaulu kwa kila jambo. Kwa hivyo ukimwendea huyu Yesu Kristo, lazima uiname sana. Lazima muabudu katika roho yake na ukweli. Lazima muombe ya kwamba utaomba tena. Ichamaanisha ya kwamba machozi yako ndiyo itasikika, lakini inamaanisha imani iliyo ndani yako ndiyo Bwana atapokea. Kwa hivyo hata ukilia machozi ichae kwa drum, kama muamini Bwana ni kazi ya bure.
Lakini anataka moyo wako uwe mkamilifu na msafi mbele yake. Wakati anayokuja kuandaa walio wako, akupate mmoja wao wa kuchagua. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo mwenye yule anaodhulumu Roho Mtakatifu, yeye hatasamehewa. Lakini yule ikiwa mnapishana nyinyi kwa nyinyi kimwili, mtasamehewa. Lakini yule anayeingilia kazi ya Bwana na kuipiga vita na kusema hakuna Bwana na hakuna Roho na yeye ndiye alimuumba, hakuna Bwana na hakuna Mungu na yeye ndiye alimuumba, maandiko yaniambia hatasamehewa, kwa sababu kuna paradiso na jehanamu. Kuna wale wamewekwa kwa ajili ya wakati wa maangamizo. Kwa hivyo wewe mpendwa unaosikia hii neno, inafaa ukae ya kwamba utakaa tena katika Kristo. Uwe mtu wa kusali usiku na mchana, uwe mtu wa kuomba katika imani, uwe mtu wa kusoma neno. Kwa hivyo ukiomba sana kama usomi neno, utajua ya kwamba kukosea jirani yako ni mbaya. Utaona ni kawaida, utaona kusaliti mwenzako, kupanga maovu juu ya mtoto wa mwenzako ni vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anayosoma neno anaelewa. Anasema kifungo fulani anasema hivi. Tukienda mahali pengine tunaona ya kwamba Abihu na Nadabu walikufa kule mbele ya Bwana kwa ajili waliowakisha moto usio wa Bwana. Waliomba maombi yaliye kinyume. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo usicho ukachazwa ama ukawa na njia nyingine, usikiwa umepata breakout ya maombi uanze kuomba ukifunga. Maandiko yaniambia yule anayefanya hivyo anapokea Roho Mtakatifu. Kitu. Anapokea yale maroho ya hewani, anaanza kuzungumza nayo, anasema amezungumza na Mungu, lakini hajazungumza na Mungu. Roho ya upendo, roho ya amani, roho ya kusamea ndiye imekubalika mbele ya macho ya Bwana. Kuna taikana yule anaosa mavazi yake ndani na nje. Kuna taikana yule anaokuja akinyenyekea ya kwamba hatanyenyekea tena. Ni wakati wao sio wa majivuno wa kujiinua, ni wakati wa kufanya kazi ya Bwana ya kujitolea, sio kulasimishwa. Unajua unaweza kufanya kitu uone kama unalasimishwa, lakini kazi ya Bwana inataka kujitolea. Kama uko una ready kuifanya kazi ya Bwana ili wachane, kwa sababu utakuja kupata lawama ama laana katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna wale wanaangamia pamoja na nyumba zao kwa sababu hawakutii sauti ya Bwana. Walikuwa wateule wakaambiwa wafanye hivi, lakini walikatalia mbali. Na Bwana akawaachilia, Shetani akatawala. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usikubali Shetani atawale katika maisha yako. Kwa yule wa kutii na kunyenyekea mbele ya macho ya Bwana. Kwa mtu wa kuongea yaliyo haki mbele ya macho ya Bwana, hata ukiwa na shida aje. Bwana Yesu apewe sifa. Ongea ukweli na ukweli ukuweke huru. Watu wengi wanaangamia ama wanapoteza baraka kwa sababu ya kuongea mambo yasiyofaa ama ulimi wa uongo, ndio wafikie jambo wanaotaka. Lakini mbele ya Bwana sio hivyo. Yeye anataka mtu anaongea yaliyo ya haki, anaenda mbele zake. Hata ukisema akunyime, lakini Bwana atakufungulia milango mahali pengine. Usiende ukao msaidizi wa uongo katika jambo fulani. Kuwa mtu wa kuongea ukweli kila wakati, kwa sababu ukweli wako utakuweka huru. Wakati wa vita, wakati wa mateso utafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kaa katika ukweli mpaka mwisho. Kaa katika hali ya kumtukuza Bwana. Kaa katika hali ya kumcha yeye peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hii ndio wakati kila mtu alilie moyo wake. Alilie moyo wake wakati wa kurudi, ama saa ama dakika, hakuna yeyote anayejua. Usishughulike na mambo mengi ya ulimwengu, kwa sababu Bwana anajua haya yote unataka. Tafuta ufalme wake kwanza. Mwambie Bwana nakuhitaji katika safari hii, na kile kilio ndani yangu unahitaji unifungue, nipate kuipokea katika njia za imani, lakini sio njia za majivuno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba yeye anatuona. Yeye kila mahali ako na malaika wako wanatumonita, tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Na wewe unaenda ujui mahali unaenda, ambia Bwana akuongoze ama akupatie mwelekeo ulio mwema. Wewe usiojua kuomba, ambia Bwana nataka unijaze na ukanifungua.
Uniongoze vile uliongoza wanafunzi wako katika sala zako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na katika sala za Yesu Kristo ni safi na ni takatifu. Wakati unaposali sala za Bwana, inataka ujue ni nini unaongea. Unataka ujue ni nini anayokufunza. Usisali kwa ajili ya wakati, wapendwa. Unaweza kusali lakini ikuwe maangamizo katika maisha yako. Lakini kabla hujasali lazima utubu. Unyenyekee mbele ya Bwana, umwambie nataka kuja mbele yako katika sala zako zilizo takatifu. Uniongoze vile upendavyo. Usame katika maombi, utubu, ombe msamaha, ndio abuya Bwana uniongoze katika hii sala zako. Nenda kao nimeasi, nimeenda kinyume cha mapenzi yako bila kujua. Naomba Baba unielekeze na unisamehe. Usije ukasali hiyo sala kwa sababu sala iko. Bwana Yesu apewe sifa. Unasali sala ukiwa umejitakaza. Ukiwa mwambie Bwana apenye katika maisha yako. Umwambie sasa nakuhitaji. Najua hii kisasi tulio nayo ni kisasi kiovu. Lakini nakuomba Baba unichunge katika moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Uniongoze vile wewe upendavyo. Usije ukaacha nitawaliwe na mambo ya ulimwengu. Usije ukaacha nitawaliwe na maisha yangu kipi yangu. Usiache nitawaliwe katika njia zisizokufaa. Naomba uniongoze kwa sababu mimi ni mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Bwana ukimwendea katika njia safi, usichokawa kama Mafarisayo na Masadukayo. Walisema wanamjua Bwana lakini hawatambui neno lake. Ndio, wanamjua vipi kama hawamtambui neno lake? Unaweza kusema unapenda Yesu Kristo ukiwa upendi jirani yako, upendi ndugu yako, upendi dada yako, upendi mchomba wako. Unawezaje kusema unampenda huyu Yesu Kristo? Yeye hujawahi kumuona, ni kumsikia unamsikia, ni kuvitenda vile ametenda ya ajabu, lakini unasema unampenda ili hali unachukia ndugu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mafarisayo na Masadukayo ndio walikuwa wanaona ile vitendo lakini hawakuamini. Na ile kisasi isiyoamini kimeraniwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Penda yule ulio naye, ndio sema unampenda huyu Yesu Kristo. Penda jirani yako, hata ikiwa makosa yako msamehe, kwa sababu ikiwa sisi tulisamehewe, ni nani usiosamea? Yeye alimwaga damu kule msalabani ndio tupate ukombozi. Lakini wewe utasema nimesamea, lakini anaona bado umemfunga na wewe umejifunga katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika hili jambo amri iliyo kubwa ni upendo, kwa sababu maandiko yaniambia kwamba upendo hufunika maovu. Hata ukiwa mtu aina gani, kama una upendo ni kazi ya bure, kwa sababu upendo una majivuno, una fitina, una uchochezi, una hali ya kujiinua. Upendo ni upendo. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo upendo una lawamu. Upendo wa Yesu Kristo ni upendo. Ndio kwa sababu alikufa msalabani kwa niaba yako na yangu. Kwa hivyo akaacha upendo kwa watu wote. Uwe maskini, uwe tajiri, uwe mtu aina gani, wewe ukuwe na upendo. Awe mtu anaua usiku mpendo, lakini kataa lile neno lilio mbaya ndani yake. Kwa hivyo aliweka upendo na alikuja kuachilia wale watenda maovu. Yeye hakukujia wale wazuri. Angekujia wale wazuri sote, angekuwa kule amestarehe, angekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tujue vile tunamwendea Yesu. Hatuendi kumusika tukiwa tumejichanganya. Hatuendi kumbabasa babasa huyu Yesu Kristo. Yeye hawezi kupabasika. Hatuwezi tukamwambia kesho na leo, kesho tunaenda katika njia za giza na leo tunasimama katika neno. Kama unapenda huyu Yesu Kristo, nionyeshe upendo kwa jirani yako. Nionyeshe upendo kwa adui yako. Nionyeshe upendo kwa yule aliyokupangia kukumaliza, lakini Mungu akakuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyokupangia kukumaliza, lakini Mungu akakuokoa.
Ukasema yule simutaki, alimpangia kuniwekea sumu. Lakini ujua ya kwamba mpendo huu kunywa ile sumu, Mungu alikuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo haifai kumchukia. Unafaa utukuze huyu Yesu Kristo kwa sababu alitenda makubwa. Alimuonyesha ya kwamba mimi niko kuokoa walio wangu. Kwa hivyo sio kwa uwezo wako na nguvu yako uliepa ile sumu hukuikunywa. Sio kwa nguvu na uwezo wako uliepa wale wakora au kumaliza, kwa sababu mlikutana hapa na hapa, lakini kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya neema na mapenzi ya Bwana ulishinda haya yote. Kwa hivyo inafaa wewe umsamehe, umwachie Yesu Kristo atawale, ndiye amguse na kumbadilisha. Ijalishi ni mapigo aina gani amepiga katika nyumba yako, ijalishi yale ameongea juu yako yaliyo maovu, hebu penduka uone kama kuna matope katika nguo yako, ndio upate kumchukia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba wanaongea mwisho wanalala usingizi tena mzito, wakistuka asubuhi wanapata umebarikiwa na umeinuliwa. Haleluya. Wataongea maovu, watapanga maovu usiku mzima. Unajua watu wabaya hawapangi mchana, wanapanga usiku. Wakipanga usiku mzima na asubuhi wakiamuka watapata umeinuliwa, ulipanda ndege ukaenda mbali. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo huyo hakuna haja ya kumchukia, ni hali ya kumwombea Bwana tena mapenzi yako. Usiseme ya kwamba nimeomba lakini sijaona mabadiliko. Mabadiliko muongojee Bwana. Kuna watu elfu wako kwa laini wanataka kumwongojea Bwana. Wewe hujui ni namba gani ulio. Wewe hujui ni namba ngapi ulio iliyopokea uponyaji. Wewe hujui ni ngapi ulio ndio vita ondoke kwake. Wewe hujui ni namba ngapi ulio ndio pokea kazi ya mikono. Kwa hiyo sio mtu wa kunungunika, kwa mtu wa kumtukuza Bwana, kwa kumwambia ni asante, kwa sababu mahali amekutoa mpaka mahali ulipo ni kwa ajili ya neema ya Bwana. Ni kwa ajili ya Bwana anakupenda. Na wewe na yule anayozidi kusumbua majirani, anayosumbua wengine mahali wako, hawalali usiku, magonjwa walali asubuhi wa kuamka hakuna magonjwa, jua ya kwamba wakati wako imehesabiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yule uliokuwa na vita usiku mzima, ukuwa na sio kuzipendua, lakini ilipofika asubuhi ukapata umeamuka, mtukuze Bwana. Hata mwambie kiwa ni huyu jirani wangu, mimi namsamehe na nakutukuza wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. 33. Ufanyieni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, na ufanyeni mti kuwa mabaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti atambulikana. Na enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena yaujazayo moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maandiko yatuambia kwamba akaleta mfano akamwambia mti ufanyaye mti mzuri kuwa matunda yake kuwa mazuri, lakini mti mbaya uzae mambo mabaya, uzae matunda mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Na yule mti usiozaa matunda mazuri ufanye nini? Ujulikana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na maandiko yatuambia yeye akanena akasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Unawezaje kweli kunena mema ukiwa wewe unasumbua jirani yako usiku mzima, unasumbua mwenzako kazini, unamwendea kichini chini, unataka kumwangamiza na familia yake. Wewe unaenda usiku na mchana, utaki afanikiwe katika maisha yake, unataka akae mahali huko, hata kujenga asijenge. Wewe unamfitini kando kando, hata utaki aweke hata nyumba ya rumu mbili alale huko. Unawezaje kusema wewe ni mwema ikiwa wewe huwezi kutenda yaliyo mema mbele ya jirani yako? Matunda mema huzaa matunda mazuri. Mti ulio mwema huzaa matunda mazuri. Mti ulio mbaya huwezi ukazaa matunda mazuri. Kwa hivyo ikiwa wewe ni wa Kristo ulio na roho wa Bwana ndani yako, uko na roho ya huruma.
Huwezi ukamfitini mwenzako, huwezi ukapiga jirani yako vita baridi baridi, huwezi ukainukia ama kuchochea ama kusaliti mwenzako. Kwa hivyo yule aliyo mwema kama mti ulio mwema huzaa matunda yaliyo mema, lakini mti ulio mbovu huzaa matunda mabaya. Kwa hivyo huwezi ukaniambia kwamba wewe ni mwema ili hali unachochea mwenzako, unamwendea kisirisiri ili apate kuangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maana kinywa cha mtu unena ya usachayo moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya kutoka akiba mbaya hutoa mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Basi nawaambia kila neno lisilo maana litakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yuko utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hiyo Yesu Kristo alikuwa anaonya wakati alipokuwa anatenda kazi ya Bwana wakiwa na wanafunzi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa matendo mema utahukumiwa kuwa mwenye haki. Kwa maneno mabaya utahesabiwa kuwa mwenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo aliye na akiba nzuri ama fikiri iliyo sawa mbele ya Bwana utawaliwa na Roho wa Yesu Kristo. Lakini aliye na fikira mbaya utawaliwa na Shetani. Kwa hivyo hakuna wakati Shetani ataweza kufaulu juu ya Yesu Kristo, lakini atafitini yeye mwenyewe, kwa sababu yeye wakati wake ni wakati anongojea wa kuangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wakati huu ni wa kumtafuta Yesu Kristo. Wakati huu mpendo, usichoke kutenda yaliyo haki, kwa sababu yeye hutaka yule anaosha mavazi yake ndani na nje. Yeye hutaka yule anaomfuata Yesu Kristo akiwa ameosha mavazi yake. Yeye anataka yule anayekiri katika ulimi wa ukweli. Yeye anataka mwenye aliyo na neno ndani yake ya huruma, sio mwenye kufitini, sio mwenye kuchochea, sio mwenye kupangia mwingine maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Akisikia mwenzake amepata shida, huguswa na roho ya huruma. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ni heri tumtambue huyo Yesu Kristo ni nani. Usije ukasema unampenda Bwana, lakini hatujui ni Bwana aina gani unaopenda. Kwa sababu yule Bwana tunaompenda ni Bwana yule atakuja kuhukumu miungu. Ndio Yesu Kristo mwenyewe wakati ataporudi tena, yeye atatuchukua ama atachukua wale walio watakatifu. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba hii ni wakati umepewa wa kutubu na kumrudia Bwana. Hii wakati uko nao sio wakati wa kufanya yasiyofaa mbele ya macho ya Bwana. Sio wakati wa kuenda kichini chini juu ya jirani yako. Sio wakati wa kuinukiana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sio wakati unakuwa mpinga Kristo kazi ya Bwana isiendelee. Hii ni wakati inafaa wewe peke yako mrudie Bwana. Aokoe moyo wako na maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukae katika mkamilifu, katika njia za Yesu Kristo zionekane safi. Aliyo wa Mungu anatambulikana, asio wa Mungu anaenda akibayuka bayuka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo aliyo na neno ndani yake, yeye ndio hujenga nyumba isiyopomoka. Yule asiye neno ndani yake, huenda akipomoa pomoa nyumba. Anachenga, akifika katikati anasema itakuwa vizuri, nitapomoa. Tena enda tupande tukate ile mti iliyozaa. Tena enda upomoa. Tena enda upomoa. Lakini aliye na Yesu Kristo ndani yake, yeye ni mtu anayopima ya kwamba hapa katika mchanga nikipiga miti itakaa milele. Lakini na nikifanya hivi na hivi itakuwa vizuri. Na hapa nikiweka hii katika mchanga itaanguka. Ni heri niende katika mchanga wa mkono wa kulia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuwe watu tuko na uamuzi.
Na uamuzi wa leo ndio jawabu ya kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Yale utaamua leo kufanya ndio utajibiwa kesho. Usiseme ya kwamba itakuwa na yale unaotenda maovu, malipo ni hapa wapi? Duniani. Hakuna unaweza kuongojea useme itafika wakati wa mwisho nitubu. Malipo ni hapo. Kwa hivyo ni siku ya leo unafaa ujiandae. Ile dakika unaamuka unafanya unapumua. Na wengine ulisikia walilala hawakuamuka tena. Lakini wewe umeona usiku imekucha. Wewe umelala umeamuka hata uko uko. Inafaa umtukuze Bwana. Inafaa umwendee Yesu Kristo peke yake. Usiwe mtu wa kuchanganya, usiwe mtu wa kiweugeu, ili usimame katika neno. Umwambie Bwana, nataka nisikilie hii neno lako. Na wewe unifundishe njia zako, unijulishe, unitofautishe yaliyo mema na mazuri, yaliyo mema na mabaya, nisije nikaangamie katika ulimwengu wa dhambi. Unajua dunia hii kuna mambo mengi sana. Kuna wasausi wanaweza kupoteza, na ni yeye tu yule aliye na roho wa Mungu anaweza kukuongoza. Lakini three quarter inaweza kupoteza. Kwa sababu ya nini? Wengi walio na wivu ndani yake, wengi hawana roho ya Bwana ndani yake, watakupoteza kwa sababu vile wengi waliopotezwa wakiwa katika safari. Lakini wewe simama kama Ayubu. Ayubu wakati waliokuja wampoteza, yeye alisimama. Akawaona kama watu wajinga mbele ya macho ya Bwana. Akasema mimi nitakaa kwa sababu nilizaliwa uchi na nitakufa nini? Kwa hivyo hakuona gharama. Hakuona gharama iliyo nzito mbele ya macho ya Bwana. Lakini alimuona Yesu Kristo anakuja na kumuokoa. Vile Yesu Kristo aliona Mungu wake, aliona nitapitia mateso lakini kuna yule atanirudishia uzima. Ndio aliona alikufa na akashikwa na akafufuka baada ya siku 3. Kuwa na imani kama hiyo, kaa na imani kama ya Ayubu. Ambia Bwana akuongoze vile Joshua alisema, uniongoze pamoja na nyumba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Dada mmoja akaniombea, unajua hata ikiwa siombi mimi sijui kuomba, lakini mama yangu mahali yako ananiombea. Wewe nani anakuombea? Bwana Yesu apewe sifa. Alisema hata uzuri kuomba, anajua mama anamwombea na Mungu akiwa mbinguni, yeye peke yake sala zake anasizika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo maombi ni silaha katika Mkristo anayeamini, katika Mkristo anayemshika huyu Yesu Kristo. Ni maombi ni silaha. Na sisi tuombe katika imani, sio katika hali ya kumpapasa. Unalia ukimwaga machozi, nakwambia machozi yako ifai mbele ya Bwana. Yeye akiwa anataka ndani yako, unataka nini? Unaweza kumwaga machozi, kumbe ni machozi ya kuua. Unalia unasema, Mungu wangu, mbona huyu ndugu yangu amenisida? Unalia tu. Hiyo ni machozi ya kuua Bwana. Kwa hivyo kitu anahitaji ni moyo wako. Uwe mkunjufu, unyenyekee mbele yako, umwambie sasa nakuhitaji. Kwa sababu machozi yangu ifai mbele yako, lakini nataka moyo wangu utukuzwe ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo yeye atambui machozi yako, lakini anatambua moyo wako. Kwa hivyo unaweza kulia ukiomba ukilia, lakini usisikie mahali hapo ukitoka unaona unafanya kinyume cha Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka kuona moyo wako unamwendea aje yeye. Unamwendea kivipi na unataka kumtumikia kivipi? Anataka kuona wewe unataka kutenda kazi gani. Ile kazi uko naye, katika kazi yako unanungunika. Ukija safari moja ukioza kanisa, unasema leo sikuona kurigista kwa kanisa, ni mimi peke yangu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe fanya kazi ya Bwana, umwachie Bwana. Mimi nashughulika tu na vyombo, lakini sijaona mzee hata mmoja akinisaidia. Chua kutafuta baraka. Na baraka zimeweka zinaongojea wale wanao na imani, wale wanaotafuta katika imani bila mnunguniko. Wale wanaomwendea huyu Yesu Kristo ndio baraka zinaongojea. Wale wanaotenda kazi yake bila kukwazika, bila kuwaona huyu mwingine. Neema yako sio ya mwingine. Uwezo ukajua kwamba Bwana alikuinua mahali pale kwa ajili umtumikie, lakini wewe unaona ni njia zako ama ni masomo yako. Bwana alikuweka mahali pale ndio umtumikie. Mahali kuna ulegevu ndio ufanyie kazi. Ukiona yule ameraruka umfalize. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana inuliwe. Wamama tuko. Wamama tuko. Wewe ukienda kwa nyumba ya rafiki yako ukiona thermos ile kubwa nzuri, ukirudi kwa nyumba unateta kwa msee, unasema hata nilienda kwa Veni nikaona thermos ingine ya kubwa, na unajua Veni anafanya mjengo. Nasemanga hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Hii vidole itosani. Na Bwana amekuweka mahali kwa ajili ya jambo ingine. Sio ya kwamba wewe ni mkamilifu mbele ya macho ya Bwana. Amekupatia hiyo neema na uitumie vizuri. Kwa sababu ni wengi wanahitaji ile neema ulio nayo, lakini hawajaipokea. Ni wengi wanaotaka wanaenda huku na kule kwa ajili ya jambo fulani, lakini hawaendi, lakini wewe unaenda. Na kuambia usijione, umuone hiyo Yesu Kristo. Kwa sababu yeye ndiye alikupea na alikomboa. Amekupea kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hivyo usinungunike ya kwamba kila wakati ni mimi naitishwa mchango, kila wakati ni mimi naambia nichangie wanafunzi, kila wakati ni mimi naambia ninunue viti ya kanisa. Hiyo neema ulipewa ni kwa ajili ya nguvu za Bwana. Uliwekwa mahali pale ndio Bwana akutumikie. Akuweka, kwa nini hakuweka Peti akakuweka wewe? Alikuwa na sababu. Kwa hivyo ukinungunika, yeye anaachilia shetani afanye kazi yake na yeye apee mwingine. Kwa hivyo ile neema ulio nayo usinungunike, usifanye kitu kuasika. Sasa mahesabu iko, tukifika watoto wamebakiza wiki 2 wafunge. Sasa najua bishop atatusumbua tununue vitabu. Nimesikia leo mmetangaziwa watoto more than 3 wataenda nje kusoma. Sasa hii hesabu napiga, ikifika wakati matangazo utaonekana baada ya miezi 2. Hiyo neema unaitopoteza. Afadhali ukae mahali pale utoe kile ulicho nayo. Unajua wakati wa kutoa ilipoonekana katika Biblia, yule mwanamke alitoa nini? Senti. Lakini kwa wale walitoa mingi, lakini Bwana aliangalia nini? Kwa hivyo utoe, moyo anaangalia. Usiseme una hata kifagio uwezi ukanunua. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bwana akiangalia anaona iko. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua Mungu yeye ni wa ajabu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna yule aliyeendea mtumishi wa Bwana akamwambia, wewe mtumishi wa Bwana, ningejenga hii hekalu lakini sina. Huyu mtumishi wa Bwana na yeye hakuwa na break, akamwambia mimi nikiangalia kwa akaunti yako naona pesa mingi. Bado unasema labda uko na budget nyingine lakini una uwezi ukanyima Bwana na yeye ndiye alikubariki nayo. Kamwambia uwezi ukanunua hata penseli hata stuli moja. Hapana, sina, hakuna kitu niko nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi wewe wote tunasema hivyo. Hatuwezi tukasema tuko temporary break. Tunasema hatuna. Yaani unaapa na Mungu yule aliyekupatia anakuhurumia. Anasema huyu nilimweka chooni mahali kwa ajili afanye kazi yangu. Akula ashibe na nikumbuke. Lakini anakula anashiba na akumbuke yule jirani yake aliyolala njaa. Akumbuke yule jirani yake mtoto alimfukuza textbook ya 500, hawezi akamnunulia. Anasema hana. Wewe unajisusa. Ukisema una unajisusa. Mama wangu wa kilio alikuwa ananiambia, mtoto wangu, kiwa huna sema huna. Kiwa uko nayo usema uko nayo. Kiwa huna unasema uko temporary broke kidogo. Lakini ukisema huna unajisusa. Kwa hivyo ile mwaka ulisema huna itakuwa vita sana kupokea hata mshahara wako. Kwa sababu ulisema huna, si ni wewe ulisema huna? Bwana Yesu apewe sifa. Ushuhuda wa uongo. Una kabisa hata shilingi 20, hata niongezee paundi, ndio atakarawe ule mtoto aliyefukuzwa ile kitabu apate kurudi shule. Sina. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna swali niliuliza lakini sikujibiwa. Wewe ukitembelea rafiki yako Veni, upata kuna thermos ile kubwa. Veni ana hasara anaenda kwa kibarua.
Wewe unaenda kwa kazi mingine, mnakutana kwa nyumba, unaenda ukilalamika kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna hizo roho. Na hizo roho ndio tunaikataa. Ndio Bwana akuje na baraka zake. Kwa hivyo baraka yangu sio yako. Vile tunaongea na Bwana sisi anaonyenyekea mbele yake, sio vile wewe unanyenyekea. Labda wewe ulichinua vile Mafarisayo waliochinua, lakini mimi nimeenda ya kwamba sitaenda tena. Ndio Bwana akasema kweli unastahili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tuweza kumamua tubomoe kanisa tujenge, tuwekeane, kila mtu anatoa 30,000, tuandikiane, tuinue mikono tutatoa. Lakini tukifika katikati wawili watatu waseme mimi sina, niko na 5,000. Kuanzia 30,000 mpaka si hayuko, amepata wasawishi wabaya. Wasawishi wale hawako ready kupokea baraka. Unajua kila mtu anajua kutafuta baraka yake. Kama leo siku kucha nifagie viti ya kanisa, utakuja kwa sababu mimi sikuja, kwa sababu wewe unakuja kutafuta baraka yako. Baraka yako sitakuja kutafuta kwa ajili ya cheni ama kutafutia meli. Mimi nakuja kutafuta baraka yangu. Hata mkicha nyinyi nyote, kila mtu anatafuta baraka yake. Labda mkicha mwote kuna yule alikuwa anasumbuliwa kazini. Ukicha ukifanya kazi ya Bwana hiyo vita inaisha. Kuna yule alikuwa na magonjwa katika nyumba yake. Ukicha ukifanya hiyo kazi ya Bwana magonjwa inaisha. Kwa hivyo katika hali ya kuhudumu kwa Bwana kuna njia ya kumwendea ndio pate kufaulu, sio kuomba na kukaa na ukura na kuangalia. Maandiko yatuambia kwamba wakati alipoenda aliwaambia mimi nimeenda, lakini mfanye ile kazi nilikuwa nafanya. Na zaidi hapo nitawatumia Roho Mtakatifu, na wale wataipokea ni wale wataamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tuache kumpapasa babasa huyu Yesu Kristo. Tukae katika neno tukijua ya kwamba Bwana anaweza. Hata sasa hivi tuliambiwa na senior bishop kuna watoto wataenda. Mimi ningewa mmoja wao ningekuwa nimetoka tayari, nisije nikaona ni gharama. Unajua wakienda watatu tutaona ni gharama, si ndio? Si unaona mnaitika. Hakuna jambo iliyo zuri kumwendea huyu Yesu Kristo. Yeye Yesu Kristo wakati alipokuja kwetu hakukuja na gharama, lakini sisi tutaenda na gharama. Kwa sababu yote tulio nayo ni mali ya Bwana. Kwa sababu yeye ndiyo anabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa na dada mmoja mwaka wa 97. Yeye alikuwa mtu wa kuwasoro, wa kutembeza mahali mahali, lakini alikuwa anapiga magoti anaomba, Baba, kabla sijalipa nyumba yangu, nilipa nyumba ya huduma yako. Nilipa nyumba mahali watu wako wanaabudiwa. Na sitaki nisaidiwe na mtu, nataka nilipe kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Na alikuwa anaona maajabu ya Mungu yale alikuwa anatenda. Kwa hivyo usione gharama ya kumtumikia Bwana. Kwa sababu hiyo gharama ndio tunahitaji ndio aone tunampenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwake tutamtafuta na njia mingi ndio tumufikie. Kwako huwezi ukaenda kama mtu umeenda kwa bafu kuoga. Lazima unaenda na njia mingi, na hiyo lazima ikuwe gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ama unafikiri kuamuka ni kuanza kutabiri? Kuamuka sio kwenda kutabiri, ni gharama. Kuamuka ni vile uliojitolea Bwana. Sio uliomba siku moja mbili ukapokea unabii. Nani anakuambia? Manabii wengi walipitia kwa mateso, wengine wakidhulumiwa, wengine wakitendewa maovu, ndio waase warudi nyuma, lakini hawakurudi. Wengi waliwekelewa maovu, walitukanwa, wakawekelewa fitina, lakini walisimama kwa ajili ya neno na imani na maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kumwendea Yesu lazima umwendee na gharama. Yeye hakukuja kwa gharama wetu kwa sababu alijua kuna yule aliyomtuma atakuja kumkomboa. Lakini sisi tutamtafuta kwa njia ya imani na maombi na kusoma neno. Kwa hivyo mpaka utamtafute, waambie Bwana, nimekuitisha baraka katika hii mwaka lakini naona niko machi. Kile nilikuwa naitisha bado. Utaangalia ni nini Bwana nimekosea.
Ni wakati Esther alitangaza ya kwamba watoto watalewa zawadi, mimi nikapotea wiki moja nikarudi. Hii kazi imepata shida ni nini? Ni wakati walisema tusimame na kanisa tujenge kanisa, mimi tuliweka 3,000 sikutoa, nilikuja nikaambia Esther, shika hii 1,000 na nikanyamaza. Ni nini anafanya? Sisipokei baraka zangu. Hiyo usionaenda kwa Bwana na gharama. Lazima ujiulize ni kwa nini haya yote nakupata. Yeye Mungu wake alimtuma straight kuja kwetu. Na sisi lazima tumtafute na gharama. Ukiomba ukiona hii cha faulu unamwambia Bwana ni nini? Naomba unichulize. Unichulize dhambi zangu. Kabla sijafika kwa mtumishi wako unene pamoja naye. Nikifika niambie dhambi zangu ili nipata kutubu na kurudia. Lakini wewe ukifika hapa mbele unakuja kama chokisi unasahau ni mtumishi wa Bwana. Unaongea mambo mengine yaongelewi. Unakuja saa nyingine kumjaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo unajua uwezo ukapokea kile ulikuwa unahitaji. Kuja katika imani, mwambie mtumishi wa Bwana, nataka kuonana na Mungu wangu. Ni jinsi gani nataka kuonana na Mungu wangu aniguse tena. Nende kao nimepotea, anene pamoja nawe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa nini nikifika katika ikasi nafanya wiki moja, wiki mbili natolewa? Nataka Bwana anene pamoja nami. Ni jambo gani niliyofanya mbaya? Ni wakati ule nilienda nikachochea rafiki kule kazini. Ni wakati ule nilienda kwa wakati wa mapatano ilikuwa ya kwamba tutainua hili kanisa na 200, mimi sitoi. Natoa leo Januari, natoa Disemba, naongojea mwezi wa 4 tena natoa. Ni wakati ule naona ta watoto wanahitaji mama, nasema wangu hajafika huko ama wangu wamemaliza. Neeba, nikiona wengine hatuelewani neeba. Ni jambo gani anafanya hii vita yote inakuja kwangu? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mwanadamu achakuwa na utu wa moyo wa Mungu, anaona ya kwamba ni mchawi anamwendea. Sijapinga ya kwamba wachawi wako, lakini mimi najua katika neno hakuna yule anayesimama na Yesu Kristo anaweza kushindwa na mchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Yule anaomba katika imani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua mtu mbaya hata ukimkirisa ache atatenda maovu kwako. Lakini ukisimama na imani na upendo kwake, hiyo vita itapigana na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukipita umuonyeshe ya kwamba umekasirika na yeye, umemchukia, itakuwa mwasi kuliko mwanzoni. Inatakikani wewe unaamini, unasimama katika neno na upendo, ni hekima na busara. Mwambie Bwana, ni wapi niliyokuasi? Naona yangu ninayopanga mazuri lakini ifaulu. Katika safari zangu asikamiliki. Naenda nataka kupoma hii boma lakini inachukua muda na poma zaidi moja, nyingine naacha, nilikufanyia nini? Ujue ni kitu gani niliahidi. Unajua wengi tunapenda kwa hiki. Mungu wangu ukinisaidia nikipata hii kazi, nikipata au mke, nikifanya hivi na hivi, nitakuwa mwaminifu. Lakini muda sio muda, baada ya dakika chache uaminifu inaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Utakuwaje mwaminifu katika hema la Bwana? Ikiwa leo tunasema yeye tunachangia huyu mtoto aende akasome mahali fulani, wewe baadaye kuchenga tunasema kanisa tutatoa pesa ngapi? Sema tunatoa 10,000 kila mtu. Lakini wakati Nicholas anapokea, anapokea kwako 2,000. Unafanya sasa ikiisha unafurahia kwa sababu mtoto ameenda, lakini ujue ya kwamba unadaiwa. Roho yako inasahau kwa sababu ulisema. Hata akienda ameenda, kuna yule Mungu alituma akampusti akaenda, lakini vile wewe uliweka ahadi hukutimiza. Ulitoa kwa chibu ya kusikilia. Hata yeye malaika wa Bwana anarudisha ripoti. Anasema yule anayekuambia nakupenda alitoa kwa ajili anaonekana ametoa, lakini nitatoa. Esther, nakupatia hii lakini nitakuletea. Esther anangojea miaka 2. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwingine tunasema tena ni huyo, tufanye hivi na hivi. Tuko pamoja. Tujue vile tunatafuta baraka za Bwana. Na ujue vile uwezi ukafanya nini? Ukapoteza baraka zako. Hadi zingine unaweka zinakuwa nini? Zinakuwa mbaya, zinakubomoa. Umaskini inaweza kukuandamana, lakini unaona unafanya kazi lakini huna. Kwa sababu ahadi unaweka za uongo.
Maandiko yaniambia chenye kimekubalika hapa duniani, wakiwa wawili watatu, kule mbinguni kumekubalika. Nasema Bwana, ukinibariki na mwanamke mzuri, nitafanya hii, nitafanya hii. Lakini ukifika mmekaa na yeye miezi 2, 3, 4, unaingia saa 5, saa 4, unasema tulichelewa kazini. Kila uliomba ukutimiza. Ndio shetani anachukua muda jazi ya kuingia ili kuvuruga. Bwana Yesu apewe sifa. Msimamo unakaa kama yule anayetokwa na roho la Bwana anabayuka bayuka. Kwa hivyo katika Yesu Kristo kusimama, tunasimama na neno, kwa maombi na kwa imani. Huwezi ukasimama bila kusoma neno, ujue kukosea mwenzako ni vibaya. Usiwe kuweka ahadi ya kwamba wewe niandike 2000 hii mwezi ikifika iko rasi nitakupatia hiyo 5. Iko rasi ongeza, hata anashindwa, sengine anakuisto anamuinukia. Anashindwa kudai. Lakini wewe usidai kwa sababu usiye deni, wacha Bwana adai. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anadai kwa sababu wewe ndio uliweka ahadi. Na kazi ya Bwana ni kufanya bila kulasimishwa. Ndio tunaona ya kwamba hapo Mwanzo 26 inatuambia kwamba Shetani akifitina na Shetani, ufalme wake utasimama aje? Huwezi ukasimama. Lakini Mungu mwenyewe akisimama na neno na wokovu ndani yako, atakamaliza kila kazi ya giza inaweza kuja kinyume juu yako. Hata maovu yakija mbele yake, hata wale wanaokupangia maovu watatawanyika waende katika njia saba, kwa sababu ulisimama katika neno na ukweli. Ulisimama ukimtetea yeye. Unaweza kutetea Yesu Kristo kama unaepa baada ya miezi 2, kwa sababu mchango ilikuwa ya kuchangia watoto, ukaenda. Unasema leo tuko kazini, na kumbe uko kazini unagorota kwa nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jinsi gani unaomtetea Yesu Kristo? Kwa sababu ukitenda yaliyo haki na mazuri mbele ya macho yako, anafurahia akiwa kitu ya kienzi. Anasema yule ametenda kitu kizuri, hata malaika juu mbinguni wanashangilia. Lakini yule anayetoka na kuenda anaacha akinungunika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni wakati inafaa tumwangalie huyu Yesu Kristo. Yeye ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye ukucha wakati wake, harakisi wala kuchelewa. Kwa hivyo wewe unaomba chochote leo, na kuthibitishia ya kwamba Mungu atakujibu kulingana vile umesimama. Vile unasimama ukimtetea, na yeye atakutetea. Lakini kama unasimama kichanja kichanja, atakuangalia. Wewe vile utamtetea, yeye atasimama naye. Chochote unaitisa utafaulu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yatuambia anahitaji wale wanaokiri katika kweli na haki. Twende 38. Hapo baada ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Tunataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kisasi kibaya na cha sina chatafuta ishara, wala akitapewa ishara ila ishara ya Nabii Yona. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba yale yote Bwana Yesu Kristo alinena kwa wanafunzi wake, kulikuwa na Mafarisayo na Masadukayo katika ile umati wa watu. Wakafika yale yote aliyenena katika kiroho hawakuamini, wakataka wajionee. Mimi napenda kuambia Wakristo wengi, usikubali ujionee ndio okoke. Wewe tii sauti ya Bwana ni ukombolewe. Geuka haraka, usikubali kujionea. Vile Mafarisayo walimwambia tunataka kuona ishara. Yale yote umenena kama ni ukweli. Na wewe Mkristo, mimi nakupatia ujumbe ya kwamba usiongojee Bwana akanene pamoja nao, akaleta mambo yanaweza kukuonyesha ya kwamba unaenda kuamini ndio okoke. Usiongojee ukuwe kitandani ndio unamuita Bwana. Usiongojee ufutwe kazi ndio utafuta Bwana na machozi. Mtafuta hata ukiwa kazi, Umwambie Bwana nakutolea kwa sababu hii kazi ni wewe ulinipea. Usiongojee ishe ndio anza kunyenyekea. Mtafunyenyekea hata wakati una. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hata wakati una kitu nyenyekea kwa Bwana. Mwambie nakupenda kwa sababu you are my greater. Nakupenda sana kwa sababu umeniamusa nikiwa na afya. Hata ikiwa nilikunywa strong nikarara, lakini tayari niko na afya kuliko wale wanaokula nyama choma. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tujue vile tunamtafuta, tunamuinua akiwa kitu yake Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiwe kama Mafarisayo na Masadukayo walisema wanamjua lakini hawakumtambua yeye ni nani. Wakati alipoanza kufanya miujiza na ishara hawakuamini. Wakati aliponena katika kiroho walisema aonyesane ishara. Yaonyesha ya kwamba yeye ni nani. Kwa hivyo usiongojee Bwana akuonye akuonye mpaka akashuke kwako na hasira ndio muombe. Muombe hata ukiwa vile ulivyo. Jipende vile ulivyo. Ambia Bwana nakupenda sana vile nilivyo. Usijifananishe na mwingine kwa sababu unaweza kukuatika katika safari ya wokovu. Kwa sababu neema yake sio yako. Wewe ngojea yako. Shukuru Bwana kwa kila jambo. Mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu hii unga nimepata kidogo. Kuna yule ranchi ya chakula amekula githeri. Lakini githeri si ni chakula. Lakini wengi wananungunika. Kila wakati ni chakula githeri, kila wakati githeri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wewe usichoka kanungunika kila wakati githeri. Wewe unapenda kwenda kule kanisani unatoa na hapa ranchi tunakula githeri. Namnungunikia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuachilia kidogo tu. Ndio one vile utamtumikia. Ndio one unajua kupanga yale yote aliyokubariki nayo. Tumuinue wakati hata hatuna. Hata tukiwa nayo tumtukuze kwa sababu yeye ndiye anapeana. Usimtafute Yesu Kristo wakati una. Lakini sasa ile uko nayo. Hata unaambia Esther niko na haraka sana, nitakutumia kwa simu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unaongojea, unaweza ukaa mpaka saa 12. Lakini wakati unapata marafiki mengi, unasahau hekalu ya Bwana. Marafiki, mnielewe vizuri, sijasema marafiki ni mbaya. Lakini kumbuka kile ulionena kabla hujapokea kile ulicho nacho. Unapata shughuli mingi, unasahau hekalu ya Bwana. Kumbukumbu la Torati, wameacha watu wangu wakiangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo tujue vile tunaomtafuta Bwana. Mafarisayo na Masadukayo walimwambia tunataka kuona ishara. Wacha yale unasema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Walitembea naye, wakaona yale anafanya, wakaona vile amenena katika mifano methali, lakini hawakuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio unaona hiyo speed iko na watu wengi. Hawaamini kwa sababu hawajamuona, na wale waliomuona hawakumwamini. Hiyo speed iko na watu wengi. Unajua yeye ameshindwa kurudi kuchukua watu wake. Kwa sababu ya nini? Haoni mwenye anakuja kuchukua. Ndio kwa sababu anaturumia ile dakika ulio naye, don't waste. Omba ya kwamba utaomba tena. Ile dakika ulio nayo ambie Bwana mimi ni mwenye dhambi. Bado sijakuwa mkamilifu mbele yako. Kwa sababu akiangalia nitaenda kuchukua nani? Yule alikuwa ananulilia wakati alikuwa nayo au kuwa nayo, sahi ali kwa sababu ameshiba. Unajua mwenye ataguswa na roho atakuwa na utu, ana ama moyo ama roho wa Bwana ndani yake, akishiba ni mbaya sana. Hata wakikutana Nicholas hawezi akampatia lift. Ni mbaya sana. Kuna mahali tulikuwa tunaenda Machakos, tukiwa tunateremuka hiyo hiyo mteremuko mnaona. Bwana Yesu apewe sifa. Jamaa mwingine akiwa na kazi ni mzuri tu, akuwa na kagari kake kadogo anapanda, akaita wamama walikuwa kona.
Unaona ile jua ya Ukambani vile iko kali. Akachukua ile kuku akawauliza ni ngapi. Jamaa akaweka kwa gari akatimua na hiyo kuku bila kuwalipa. Anaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ni aibu gani mwenye ako na ile gari anatoroka na kuku ya mama hata hajakunywa breakfast ya asubuhi? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unaona mtu kama huyu hata hawezi akupatia shilingi 20. Leo chai ni 20, si ndio? Hawezi akupatia 20 bob ya kunywa chai. Anaona ni hasara. Anakuambia hata mimi niko na watoto. Pound kumpatia anaona ni hasara sana. Anapiga hesabu na hisia. Ujue huyo mtu hana utu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mkombo wa mandizi lazima ipate sapota tatu ama mbili ndiye ipate kuweka ile matunda yake bao. Kwa hivyo aliye wa Mungu hawezi akasimama kama hana neno ndani yake. Na hili neno ndio linaweza kutambua tabia zake na njia zake. Na uwezi ukamtambua ikiwa wewe usemi neno, utazunguka tu. Kwa sababu kuna roho mtakakitu, kuna roho mtakachafu na kuna Roho Mtakatifu wa Bwana. Utaweza kuwatambua kama usami kwa maombi katika imani na usome neno. Uwezo ndugu yangu wa Samu. Atakuonyesha ishara mingi. Na utaamua na utaamini ni nini. Ndio naona ya kwamba yale yote Yesu Kristo alikuwa ananena, wale Mafarisayo na Masadukayo hawakumtambua, walisema wanataka kuona ishara. Wacha yale kuongea. Wanataka kuona ishara. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo naona ya kwamba ishara ataipokea ni ngumu sana kuipokea isipokuwa ile ya nabii nani? Yona. Aliambiwa aende wapi? Hakuenda mahali alituma, lakini Bwana alimrasimisha. Usikubali ukuje kurasimishwa na wewe. Umeonya kila wakati uokoke, uachane mambo mengi, umrudie Bwana, lakini unasema wacha tu. Niko kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kazi yako nataka uiangalie mpendo, una ya kwamba hiyo kazi iko na faida. Hiyo kazi wakati mafuno yako ni aje? Ama unaona inaendeleaje? Umefika wapi? Faida yako ni gani? Kwa hivyo tuombe sana tutoe ile kiambasi wana wa Israeli walipokuwa wamewekwa. Kuna yule amesimama lakini hajasimama. Kuna yule ameona amesimama lakini ako katika hali mbaya. Ambia Bwana akujulishe njia zake na sheria zake. Kwa sababu fadhili zake ni za milele. Yeye ukuja wakati ufaayo na yeye umwendee kwa yule anayemuita. Sio ukiokoka unaenda na kulala na kutulia. Unamuita ya kwamba utamuita tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hiyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Watu wa Ninewi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao hawatahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mhubiri wa Yesu Yona, kwa mahubiri ya Yona, na hapo yupo aliye mkubwa kuliko Yona. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Maandiko yaniambia kwamba yeye akanena na wale Mafarisayo akawaambia kwamba kama vile ilivyo vile Yona alikaa siku tatu mchana na usiku katika ile tumbo la nguruwe, hivyo ndivyo wale wana wa Adamu watakavyokuwa siku tatu ya mchana na usiku katika moyo wa nchi. Wale wasioamini. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini akazidi kuambia kwamba katika ile mji ya Ninewe wale watakuwa huko watafanya nini? Wataokolewa kwa sababu hata hawataangamia. Wataokolewa kwa sababu wale walitubu wakati wa mahubiri ya nani? Ya Yona. Kwa hivyo wewe ukisikia sauti ya Bwana siku ya leo, usifanye moyo wao kuwa mgumu. Wacha niseme nifanye hivi, nifanye hivi niokoke. Ile dakika ulio nao ndio dakika Bwana anakupea. Kwa sababu hujui tukitoka hapa by mwendo wa saa 12 itakuwa nini kwako. Kwa hivyo ile dakika umesikia ujumbe wa Bwana, kama imekugusa, ili utubu na umrudie Bwana. Ili umwambie Bwana, niliweka ahadi sikutimiza. Nilienda nikasema nitafanya hivi na sikufanya. Lakini kwa vile naona makosa yangu, Baba unirehemu na unirejeshe katika neno lako. Bwana anapenda moyo wa kutubu kuliko moyo wa mkaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale wakaidi hawezi wakatubu. Watu wakaidi wanaonekana aje? Ukimwambia kitu anakujibu vile hata hana heshima kwa mtumishi wa Bwana. Anajibu vile anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ukiona mtu amekujibu vile anataka, ujue amepotea katika laini ya Bwana. Ana kunyenyekea, ana kufanya nini, lakini anajibu vile anataka kwa sababu ya mazoeo. Bwana Yesu apewe sifa. Na mazoeo ni mbaya. Ndio unapata mtu anatoka Murang'a, anatoka Kiambu, anabarikiwa, na yule ako karibu na mtumishi kubarikiwa ni ngumu, isipokuwa aende kwa magoti sana. Aende kwa magoti sana, naonyeshana ya kwamba anataka Bwana amkomboe. Na aonyeshe kwamba anataka Bwana mgumu, mguso wa Bwana. Kubarikiwa kwake kunakuwa ngumu kama hawezi akalitii neno la Bwana na kulishika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule anaotoka pande ya Kiambu, anatoka Nakuru, haoni ile gharama. Wewe unaona gharama ya kuja mapema hapa, kupangusa viti, kupangusa madhabahu. Unafika hapa saa 6. Kwa sababu unasema nikienda mahali pale nitapata yule amemaliza. Lakini yule anakuja, anatoka mbali. Anafika hapa, anapata hata unamkuta mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo maandiko yatuambia kwamba wale wa katika ile nchi hawatakombolewa, lakini walipopokea hali ya mahubiri ya Yona waliokolewa. Kwa sababu wao walienda wakatubu. Kwa vile waliona yale aliyotendekea Yona, walimtazamia Bwana na wakamuona. Na mimi sitaki uone vile Yona aliona. Nataka utii saa hii sauti ya Bwana, umrudie katika fikira na mawazo na moyo. Umwambie Bwana, nilienda mbele zako nikaongea maovu, nikatenda yasiyofaa mbele ya macho yako na mbele ya mwanadamu. Baba, ni kwamba ikiwa hii imekuwa vita kwa sababu yale nilinena. Najua kuna wale wananena vibaya kwa ajili ya viongozi ya kanisa, wanaona ni kawaida. Wakiangalia wanaona tu yule si tunakuanga na yeye kwa kwaya, hata ikiwa kiongozi hakuna heshima. Heshima alienda akaweka kwa kabati akakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mzee tuko mahali pale Pipeline, anaona tu akimuona, anamuona kama kawaida. Hujamuona kama kawaida. Muona kama mtuma aliyotuma na Bwana. Ufanye kazi yake, uheshimu kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ambie Bwana sitaki mazoea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ikiwa ni mazoea ndio naasi, unisamee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ikiwa utaheshimu kiongozi katika kanisa, utaheshimu Mungu aliyo hai, aliye juu mbinguni. Ni ngumu sana. Kwa sababu yule uko naye umemuona, umeona yule labda anapiga mchengo, wewe uko katika mahali yanayofaa, uweze ukamheshimu. Ukihesabu ile vitu unafanya hajafanya, basi ukamheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo heshima ina gharama. Na heshima si utumwa. Tenda yaliyo mema hapa duniani, ndio Mungu aliye juu mbinguni ashangilie. Ndio upate kibali machoni mwake. Ukitendea mwenzako yaliyo mema, Bwana atajua unampenda. Ukionyeshana upendo kati ya watu wote. Nikisema kati ya watu wote namaanisha nini? Kuna watu wote na kuna wana wa Mungu. Hata Wale wasiomtambua Yesu wataona tabia zako na mienendo wako ndio wajue ya kwamba Yesu wako, wageuke. Tabia zako tu itawabadilisha. Tabia zako watatamani kukaa karibu na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuongea kwake sio kuongea kwa matusi. Unajua kuna kuongea, unaweza kuongea ikuwe matusi mingi sana. Mtu aone ikiwa fulani na anasoma Biblia na anaenda ni kiongozi mahali pale na anaongea hivi vibaya, nitawezaje mimi kugeuka? Katika kazi ya Bwana itakuwa kazi ya wakati, inakuwa kazi ya kudumu na inakuwa kazi ya kupokea baraka kutoka kwake. Yeye ameweka ndio watu wote waamini na wagusi, sio watu wa kulazimishwa vile Yona alilazimishwa. Hiyo ni wakati wa Yona, lakini wakati Bwana anakuhitaji umfanyie kila anataka, kwa sababu kazi yake ni mingi, watenda kazi ni wachache. Usiangalie masaa wala gharama ya kumtendea Yesu, na hiyo gharama yote ni yeye aliyekupea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Usisike hesabu ya kwamba ningefanya hivi, ai, nimesikia kuko hatari huko, watatu wote wataenda, ni ngiri moja wakienda ng'ambo, wakisaidi watatu itaongezea. Ni uongo ama ni kweli? Tuko pamoja, yaani tunaongea tukiwa down down kabisa. Furahia. Bwana anasema tufurahi, lakini wewe ukikuwa siku ukinungunika utapokea baraka lini? Baraka sio peke yako ende nchi ya ng'ambo. Baraka watu unaweza kubarikiwa ukiwa Kenya. Ni uongo ama ni kweli? Unaweza kuwa na industry yako, waachili wachukuu wangu wakae huko, si itakuwa furaha kwa watu wote eh? Kwa hivyo ile kibali Bwana atakupatia mahali popote huko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo furahia kwa watu wote. Bwana, ikiwa wewe umesema watakuwa watatu, wakati huo upate umeniandaa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ukimwambia kuandaa hawezi akaacha kukuandaa, kwa sababu aliona uko na moyo wa kuandaliwa, kupeana. Ukuwe good giver, sio unapeana ukinungunika. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe mtu wa, yani ukuwe good giver. Hata ukipeana ufikiri, uwezi ukihesabu leo nisaidie sita, kesho namsaidia, kesho kutwa. Ah, hapana. Kwani hiyo usaidizi ulio nayo sio wako, ni Baba aliyekurehemu akakupea. Kwa hivyo ile amekupea nayo, anataka kuona vile unaifanyia, anataka kuona jinsi vile unawaki. Unasema huyu ni wangu nitafanya, huyu sio wetu sitafanya. Unajua upendo wa Bwana una nini? Una mpaka. Kwa sababu watu wake ni wake, haijalishi ni kabila gani, wote ni wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Watu wa Nineve wakati walisikia walitubu. Kwa hivyo hawakuenda kuangamia kwa sababu wao walitubu. Ama ni mimi nilisoma mbaya? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nirudie 41. Watu wa Nineve watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yohana, na hapo hapo aliye mkuu kuliko Yona. Bwana Yesu apewe sifa. Watahukumiwa na hiyo kisasi, lakini watawahukumu kwa sababu wao wakati waliposikia mahubiri ya Yona walifanya nini? Walitubu. Lakini kile kisasi chenye roho ya ukaidi hakikutubu. Hata ukiambia mtu ya kwamba enda utubu, yale yaliyoonekana mbele yao. Unajua kuna maombi unaweza kuombea mtu ikatae kufika. Wewe mwambie sasa vile naona maombi yako inafaa utubu siku mbili tatu. Unajua wengi hawaendi waombe, wanaona ni gharama. Na kwenda kwa Baba lazima kuwe na gharama. Wakati Yesu Kristo alikuja kwetu hakukuwa na gharama, kwa sababu alitumwa na Baba yake.
Lakini kwa sababu sisi tumeasi, tumetenda dhambi, lazima tuende kwa Baba na gharama. Labda mtafute na njia mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Unamwambia Bwana, nimekuja mbele yako, nimetubu. Uniambie kile unahitaji mimi nikufanyie. Na kuambia aende Kisii ujengee watu masule, utawajengea? Utamwambia yeye, ndio. Umenituma mbali mbali nijenge, lakini fungua milango na madirisha ya baraka. Na ukibarikiwa unaangalia unaona hizi ni dola mingi, siwezi nikafanya hiyo kazi. Ndio tunasema yeye Yesu Kristo alikuja kwetu au kuja kwa gharama, lakini wewe utamtafuta kwa gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza kuwa Bwana anakuongojea wewe ubomoe hii nyumba wakati mchango ukue, ukuwe frontier kuchanga na ukuwe mtu wa kubeba matofali mingi, wakati huo atakubariki na kile unahitaji kwa miaka mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio nasema ya kwamba kumwendea huyu Yesu Kristo lazima muendee na gharama, kwa sababu sisi tuliasi na maandiko yatuambia sisi ni watenda dhambi. Kile kisasi kiovu wakati kiliosikia wao hawakutubu, lakini wale walio alipofika wakati wa ule Ninewi walitubu kwa ajili ya mahubiri ya Yona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ukiomba ukiona maombi yako isisikiki, unaenda pande hii. Ukiona maombi yako unaenda pande, unauliza Mungu ni nini? Wacha nifanye hii. Mimi nasikia leo viti imevunjika mingi sana wakati mapepo inafukuzwa. Sio lazima niongojee. Sini yasema nani atanunua viti? Mi nitanunua vitu ngapi? Unaongojea uambiwe kila kitu. Kutafuta uso wa Bwana. Kutafuta huyu Yesu Kristo ndiye akuinue. Usiongojee kila wakati uambiwe kanisa. Wewe uko na macho, aliye na macho ambiwe tazama. Bwana Yesu apewe sifa. Aliye na macho anaambiwa tazama. Hii ni nini iko hapo mbele? Hii ni nini? Eh? Ni nini? Aliambia enda ununue. Hii ni nini? Aliambia enda ununue. Aliyo na macho tazama. Kuna wale watu wanajua kutafuta baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Maji ikija hapa tunakunywa na nini? Nataka niwaambie siri vile mtu anatafuta baraka. Usiseme naona anainuliwa. Usione mwingine anainuliwa. Usione fulani anakaa vizuri useme amekaa vizuri. Anajua kutafuta baraka. Anajua kutafuta baraka. Mtu anaweza kuangalia naona watumishi wa Bwana wanakunywa maji na chupa, nitaleta glass tatu niweke huko. Si anatafuta baraka, aliambiwa. Bwana anaona ya kwamba mtumishi wa Bwana chini anahubiri. Hata hakuna juisi hapa anakunywa. Na maji yeye ndiye amejinunulia. Lakini ubarikiwe yule alinunua maji. Kuna yule alinunua maji dasani mbili. Mungu afungue kazi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye alinunua hii, hakuangalia hii iko, aliangalia. Alijua kutafuta baraka. Hakuambiwa, lakini alisema hata mimi pale nitafanya nini? Watu wamepotea kwa ajili ya kushawishiwa vibaya. Unakaa vikundi vitatu vitatu, unasema wewe leo niko na sionunua pasa. Ndio na sindi ukinunua pasa. Si wengine wanunue. Mtu anakusagusa vibaya, badala wewe ulikuwa unatafuta baraka zako, unaungana na yeye. Unafikiri saitani hapitii kwa hewa? Saitani anapitia kwa mwanadamu. Kwa sababu hapo mwanzo ndiye aliasi. Kwani saitani ni nani? Nilio chafu iliyoruhusu hapa duniani iliachiliwa kwa sababu ikaingia kwa mwanadamu kwa yule asiyeamini Yesu Kristo. Hakuangalia kwamba hiyo kamera iko, lakini alisema mimi kile kiliokuja moyo wangu mimi nitatafuta na niweke mahali pale, na ile kazi ya Bwana iendelee. Hata mwingine akija asimama zaidi ile mwenyewe aliyenunua yule ako ng'ambo, si ndio? Si ako ng'ambo? Na unajua alinunua akiwa Kenya.
Neema yake ilimfikisha ng'ambo. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya jambo ile zito Bwana anaweza kufurahia naye. Fanya kitu fulani, anasema mwenye alinunua hii abarikiwe mara saba. Na hizo zimeingia zangu haziwezi zikatikisika. Sawa, watumishi wa Bwana wakiwa hapa mbele haziwezi kutikisika. Kwa hivyo ameongezewa mara saba pia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua mwenye alinunua vitambaa ni nani? Hata hajawahi kuingia hii hekalu. Lakini wewe uko hapa. Ukisugua unaona vile inararuka. Hata wewe uingia katika hekalu. Lakini aliamua kutolea mtoto wake msimamie kama dhabihu. Ni simu. Lakini yeye aliamua kutoa isimamie mtoto wake kama dhabihu. Wakati aliyemsaa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tenda jambo inaweza kumfurahisha Yesu. Kama mwimbaji wengine anasema, mtende jambo, mfanye jambo fulani, hata Bwana anaweza kufurahia akiwa katika. Bwana awabariki na kazi, mtoe fungu la 10 ndiye afurahie akiwa kati yake Yesu. Lakini ukibarikiwa na kazi unatoa fungu la 10 wewe. Ndiye afurahie, sio mimi, ni mwimbaji anasema. Nani anajua hiyo wimbo? Ukitoa ndiye afurahie akiwa katika kiti yake Yesu. Wakati umetoa kwa sababu amekubariki na ka. Si tuko mafunzo. Tunaweza kufanya, tunaweza kuchua, tunaweza kufikiri tunachua, kumbe hatujui. Kumbe wengi wetu hatujui trikota, lakini ni kuwachuliza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio nisema kuna neema utapewa mahali fulani na ukose kuitumia vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kile ulicho nacho, wale kile ulicho nacho, chochote ulio nacho, Bwana abariki, ewe watoto, ewe kazi, ewe mali, ewe njia mingi mingi, ewe gari, tumikia Bwana vile anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Sio unabarikiwa na watoto unawaacha wakiwa njaa na kazi unafanya. Naambia mama jisoti. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani anaanza kuwa mvurutano, lakini wakati ulikuwa unalia baba unipe watoto, kuona niyo nipe watoto, eh? Yaani wale, lakini umewapea sasa, umeona ni gharama yako. Unaona mama asoti. Si tunasemanga hivyo? Ni wangu ama ni ukweli? Hawajaitika mama. Na wewe unamwambia watoto ni wako. Ni wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yule unamtendea Yesu Kristo yaliyo mema, usichoke kutenda, hata ikiwa utajibiwa, utajua kama uko namba 100 kujibiwa, kwa sababu ni wengi wanahitaji kujibiwa. Wanatenda, unajua sisi tunatenda ndio Bwana atujibu. Hatuwezi tukamwambia vile Bwana, nimeninua hii Biblia isomo na wanafunzi na lazima utende sahihi. Ujue wewe ni namba ngapi, kwa sababu ni wengi wanahitaji watendewe. Huwa unangojea kwa sabuni, unazidi kumtukuza, lakini unamkumbusha kwamba Bwana, kumbuka ile kitendo nilifanya katika nabii, na mimi usiniachilie. Lakini sio kwa machozi. Yeye asikii machozi yake, ni kelele kwake. Yeye anasikia wapi? Vile umeamua kumfuata. Yeye anahitaji vile unaamua kumfuata. Zidi kumkumbusha mpaka wakati atatenda. Usidi kumuita mpaka wakati atatenda. Utamwambia Bwana, napanga kufanya hivi lakini napata sijafanya hii mwezi. Ni nini bana? Wewe lazima uangalie kona ine ni wapi ulikosea. Uwezi ukalaumu wachawi saa yote. Kwani wakati ulibarikiwa walikuwa wamekufa wameamuka? Lazima wakuwe walikule, ikiwa ulibarikiwa vyema, walijua ulibarikiwa. Kwa hivyo usiache usema ni Shetani. Shetani hakuwa wakati ulibarikiwa. Si alikuwa? Kwa hivyo tufanye yaliyo haki. Tusilale, tusijifunike, ili tumrudie Bwana, tujue na yapi anahitaji na yeye yale hahitaji. Tuende katika yeye, tujue kumtafuta, tujue kutafuta baraka, kwa sababu sa wengi wao zimeangi, asishuki, unalia muda mrefu.
Naambia Bwana nibariki na hii chambo, nibariki na kazi, nibariki na watoto, nibariki na mume. Lakini kuna Bwana anahitaji ufanye kitu kimoja tu ndiye atingise. Anahitaji ufanye kitu kimoja tu ndiye atingise. Bwana Yesu apewe sifa. Anahitaji kuna kitu hujafanya, utamfanyia Bwana. Omba usiku na mchana ukimwambia ni nini Bwana. Yakumbuse yale vile umeenda mbele ya Bwana. Kuna mahali ulikosea. Ikiwa ulitusi mtumishi wa Bwana, ambie Bwana ni vile haya yote na niandamana nitusi mtumishi. Mtumishi wa Bwana hata akiwa ni madhahabu ya Catholic SDA, mpatie heshima yake. Bora unasikia yeye ni mtumishi, wacha kumchachi, mpatie heshima yake kama unataka baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Wacha kazi ya Bwana endelee vile ilivyo. Tusije tukaipaka matope. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kuja kwa Bwana vile ulivyo. Mtumikie vile ulivyo. Mpatie heshima zake. Na Bwana uweze ukampatie heshima ikiwa heshimu mzee wa kanisa. Uweze ukaniambia unaheshimu Mungu aliye juu mbinguni ikiwa umeheshimu. Usimu kiongozi wa kanisa. Unaona yeye ni amri dogo, wewe ni mkubwa kuliko. Mpatie heshima yake. Ndio Bwana apate kutawala katika maisha yake. Unajua mtoto akiwa kiongozi hata wa miaka 15 katika mahali fulani kama uongozi wa Sunday school, huyo ni mtoto kiongozi, mpatie heshima. Ndio naona ya kwamba mama fulani ananiheshimu na mimi nitanyenyekea kwa wakubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tumfuate Yesu vile yeye anataka, sio vile sisi tunataka. Wakati atakaporudi apate tumejiandaa mioyo yetu kumpokea. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anauliza atakuja kuchukua nani? Kwa sababu wote wameasi. Kwa hivyo tujiandae wakati wa kurudi kwake, tuone tujipate tukiwa wasafi na watakatifu. Bwana awabariki.
Kwa jina naitwa Samuel na niko na wimbo. I had decided to follow Jesus. I had decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma. Thank you.
Kwa majina naitwa Happiness Kwamboka, niko na wimbo. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Niko na wimbo. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, mmepewa wazazi na Bwana Mungu. Tuomba wazazi mtufundishe ile njia ya kweli kutoka kwa Mungu, na sisi hatuwezi kuisahau, na sisi hatuwezi kuisahau.
Jina naitwa Jafeth Mboni na niko na wimbo. Enyi wana wa Kristo msiwe kama kinyonga, kazi ya kinyonga ni kujibadili. Akipanda juu ya mti anajibadili, akipanda juu ya ndege anajibadili. Ni wana wa Kristo msiwe kama kinyonga, kazi ya kinyonga ni kujibadili. Akipanda juu ya pikipiki anajibadilisha, akipanda juu ya nyasi anajibadili. Enyi wana wa Kristo msiwe kama kinyonga.
Ya kinyonga ni kujibadili. Akipanda juu ya kiti anajibadilisha, akipanda juu ya mti anajibadilisha. Asante.
My name's Ian and I have a song. Jesus is a winner man, a winner man, a winner man. Jesus is a winner man, a winner man all the time. Winner man, winner man, winner man. Jesus is a winner man, a winner man, a winner man. Jesus is a winner man, a winner man all the time. Winner man, winner man, winner man. Jesus is a winner man, a winner man all the time.
My name is Eunice Nyaboke and I have a song. Sunday school, Sunday school, napenda Sunday school. Napenda mchungaji na mwalimu mpya. Wakati njapokuwa mimi mwalimu mkuu, watoto wafundishwe kwa jina la Yesu. Sunday school, Sunday school, napenda Sunday school. Napenda mchungaji na mwalimu mpya. Wakati njapokuwa mimi mwalimu mkuu, watoto wafundishwe kwa jina la Yesu. Thank you and welcome.
My name is Jadine Deborah and I have a song. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Thank you.
My name is Justus Wegina and I have a song. Ebeneza, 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 what a wonder you are. So, Ebeneza, Ebeneza, what a wonder you are. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, what a wonder you are. I love you so, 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 Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, what a wonder you are. Ebeneza, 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 what a wonder you are. I love you so, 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 Ebeneza, Ebeneza, what a wonder. Thank you.
Kwa majina ni Cynthia, niko na wimbo. Samsoni mwana wake Manoa, aliyekuwa na nguvu za kutisha. Uwezo wake ulitoka kwa Mungu, muumba wa mbingu na dunia. Samsoni mwana wake Manoa, aliyekuwa na nguvu za kutisha. Uwezo wake ulitoka kwa Mungu, muumba wa mbingu na dunia. Ogopa, ogopa dhambi, ogopa dhambi, inabembeleza kama Delila. Tuiogope kwani yateketeza, tusiwe kama Samson. Ogopa, ogopa dhambi, ogopa dhambi, inabembeleza kama Delila. Tuiogope kwani yateketeza, tusiwe kama Samsoni. Ndipo Delila akambembeleza, akamwambia, mbona wanidanganya? Tafadhali niambie siri zako na nguvu zako zatoka wapi? Ndipo Delila akambembeleza, akamwambia, mbona wanidanganya? Tafadhali niambie siri zako
Have a song. I'm no longer, I'm no longer the same. I'm no longer the same. Lord, He has changed my life. He has given me a new life. I'm no longer the same. I'm no longer, I'm no longer the same. I'm no longer the same. Lord, He has changed my life. He has given me a new life. I'm no longer the same. Mi si kawaida, mi si kawaida, mi si kawaida. Oh, amenibadilisha, akanipa jina lingine, mi si kawaida. Let the poor say I am rich. Let the rich say I am strong. Let the strong say I will punch. But I'm no longer the same. I'm no longer, I'm no longer the same. I'm no longer the same. Lord, He has changed my life. He has given me a new life. I'm no longer the same. Thank you.
My name is Ivana Obina and I have a song. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Upesi upesi we, tuwe safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele ungali nafasi. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendo wetu. Pesa pesa we, tuwe safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele ungali nafasi. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapenda wetu. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Thank you and welcome.
My name is Princess Kensei Kwamboka Alex, and I have a song. You are my shine, shine, my only shine, shine.
You never know here how much I loved you. Please don't tell my shine, shine away. Thank you.